Leo ni siku nzuri sana kwa kweli, na nafurahi sana kwa kuja kunitembelea nyumbani kwangu. Na sijajua nyinyi ni wageni kutokea wapi na mnaitwa nani, lakini mimi naitwa Kimaro Limo. Karibuni sana hapa ni kwangu. Kama mnavyoniona nyumbani kwangu kwa kweli kuna mabinti na nilivyosikia sikia za chini chini ya kapeti kwamba mmeona kitu hapa. Kwa sasa sijui nani hapo ni mshenga na nani ndiye rasmi. Karibuni sana mwanze kujitambulisha na nyinyi wafahamu rasmi.
Watu wakitaka kupungusha kushenyenta sasa. Shemtoi mie, Shemtoi kama Shemtoi hapa. Sasa mi naitwa Shemtoi Shemaloni. Mi mtoto wa Tanga. Mapenzi yalikoshaliwa huko sasa. Sasa hapa nimeambatana na maisha yangu, ni yeye anaitwa Mzee Komba.
Wewe vipi bwana, tumekubalianaje wewe? Mbona unaanza kuleta mambo kwa ajabu bwana? Ah, wewe mi sema naitwa Komba Singano bwana. Useme mzee Komba, hayo ni mambo yetu ya mtaani huko, unaniita mzee Komba. Hapa unatakiwa uniite Komba Singano. Wewe hujui kwamba wewe ndo mshenga? Wewe unataka aone mimi ndo mshenga? Wewe ndo mshenga bwana. Tambulishe vizuri. Ah.
Ituishe basi na wewe. Kielee nini? Mimi ndo mshenga hapa, niachie. Baba mkwe, hapa kuna marekebisho kidogo. Huyu mwenzangu anaitwa Komba Shingano, anatokea Mwanarumango.
Basi hilo haina shida, karibuni sana hapa kwangu. Sasa bado hamjanieleza vizuri nani hapo ni mshenga na nani ndiye bwana ambaye ameona binti hapa nyumbani kwangu. Maana bado sijaelewa vizuri. Tungeenda tu sasa kwenye pointi ili tukianza kuzungumza ifike tu pointi sasa nimuite binti na yeye athibitishe tu kwamba kwa kweli hili jambo na yeye pia ana uthibitisho nalo, anawafahamu ili mambo mengine yaendelee, maana nadhani tunaendelea kupoteza muda sana. Hebu tuende kwenye pointi faster faster basi.
Mzee wangu mimi ndiye muoaji.
Wewe kibaba mbwinyo, pungusha kielele hiyo. Yaani wewe ushaanza kuchukua kazi ya ushenga, unajitambulisha mwenyewe. Sasa kazi yangu ni nini eh? Mbona unaanza kuingilia kazi yangu? Acha ujinga. Mzee wangu kama ulivyosikia, yeye ndiye muoaji, mie ndio mshenga. Mie ndio sasa nazungumza hapa kama rasmi. Sasa mimi ndio mshenga wake. Nakuja yeye aonyeshea hapa kwamba hii nyumba naona binti, yeye nataka chukua rasmi sasa. Yaani nataka acha shenyenta, nachukua rasmi kabisa shenyenta nyumbani. Wewe najua kabisa sawa.
Yesu na Maria. Yaani umesema nani ni nani na nani ni nani? Mbona mnataka kunichanganya akili yangu? Yaani hapo nani ni mshenga na nani anaoa? Hebu sema tena nini?
Shemtoi mie mshenga, afu huyu mzee Komba yeye aoa. Marekebisho tena mshe wangu, aitwa Komba Shingano. Hapo nakoshea tena kidogo.
Yaani wewe jamaa wewe huna maana kabisa bwana, ushaniharibia. Ah.
Yaani hapa hata sio swala la kuharibiwa mzee wangu. Yaani nachokoshangaa ni kwamba yaani wewe ndio unatakiwa nikuite mzee wangu. Nashangaa wewe eti ndio umekuja kuoa. Uwezi yaani he. Yaani mzee wewe acha ujinga bwana wewe Komba. Yaani wewe sio Komba Singano, wewe ni mzee Komba. Alafu masuala ya kuanza kujishusha shusha hadhi hapa na kujikuta eti wewe kijana na wewe eti umesindikizwa na aka jamaa hapa eti ndio unakuja kuoa ndio yaani wewe mzee mzima si ungetafuta hata wazee wenzio huko waje kusindikiza uwe mshenga. Yaani kweli wewe ndio umekuja kuchukua binti yangu na kabisa yaani nakabidhisha mtoto wangu mrembo kwa mstafu. Yaani haiwezekani kabisa. Pesa yako ya kustafu hiyo kwa kweli, hiyo hela yako hiyo ya uzeeni kwa kweli endelea kwenda kaimalizia wewe mwenyewe ufe. Usichukue mtoto wangu huko ukaenda akuua kwa pressure za ajabu ajabu. Wewe hujui katoto kangu bado ni kabichi. Yaani unakuja mzee wa miaka 70, sijui 70, sijui ni ngapi huko karibu unaenda kufa. Unakachoka toto ka miaka 20 na kitu. Acha ujinga wewe. Labda huyu ndo aniambia naoa.
Kabisa mshe wangu, kama vipi mimi nini tubashishane hapa hapa basi. Mimi ndo niye muoaji awe mshenga eti. We kuwa mshenga basi, mimi niwe mshenyentaji rasmi eti.
Wenge derepori unaniambia nini wewe? Acha ujinga wako wewe. Alafu hivi unajua nakulipa wewe. Kwa hiyo ile hela ambayo nakulipa nimekupa advance nisikumalizie na advance unirudishie. Wewe mpuuzi, ni unachokifanya nini? Ushaharibu kila kitu hapa. Oh.
Kwa kulifanya hili jambo tu kuwa fupi, naomba kwa kweli msiendelee kunipotezea muda. Sasa naomba tu muondoke, yaani muende tu, na siwezi kaozesha mwanangu kwa kizee kilichochoka. Yaani kizee kinaenda kustafia kwa mwanangu, hapana kwa kweli. Kilifanya ujana wake huko na wengine, alafu uzeeni ndo kinakuja kumalizia kwa mwanangu. Hiyo sikubali. Yaani hiyo haitokei kwangu. Yaani nije kushangaa eti na kina Kimambo, akina Tesha, akina Macha, akina Mlei na Temu waje kuniona mimi ni chizi. Yaani hicho siwezi kukubali hata kidogo. Yaani ukoo wangu kwanza, yaani utaniona mimi ni kichaa. Sasa mimi nawaomba tu kwa kifupi, Muondoke zenu taratibu na vipara vyenu kama vile mmetoa kwenye volcano. Yaani vipara vimewakomaa vinang'aa utadhani ni vioo vya chooni. Mlango mlioingilia ule mnauona. Haya, pelekeni mabicho yenu nje msepe.
Hey daddy, hello, unaendeleaje?
Afadhali mwanangu umerudi. Asante sana. Mimi niko salama kabisa. Sasa hawa wageni hapa wananipotezea muda. Eti wewe unafahamu?
He, nyie, oshe sio cha usiku huyu. Cha usiku hapa ndo nyumbani kwenu. Hi? Wewe cha usiku unafanya nini hapa? Hapa ndo kwenu. He, wewe mtu yeye, umepajuaje kwetu? Ha, umekuja kufanya nini hapa?
Wewe jamaa, mbona unazidi kuleta utata hapa wewe? Eh? Wewe umemfahamuje wewe cha usiku? Ndio kwa mara ya kwanza kwanza nakuleta hapa na ulikuwa unasema upafahamu. Sasa we jamaa bwana wewe, hem kuwa serious. Wewe umemfahamiaje huyu dada?
Hiyo sasa ndo nataka nikuulize wewe sasa. Kwamba wewe umemfahamiaje cha usiku, eh? Wewe ndo unataka uchukue cha usiku rasmi. Ye. Yani mimi mwenzio huyu cha usiku niko na shenyenta ka dozi ya nani ya malaria asubuhi, mchana, jioni. Yani haikuwa anashoma nani chuo nani Tanga. Sasa akakutana na mimi kuye. Aka amehamia kwangu kama mke wangu tunajishenyentea kama ninavyotaka mie. Chengine hata alikuwa aende darasani kushoma. Yaani nakushangaa anasema eti unataka kuoa hii?
I'm very stupid. I'm very foolish. God have mercy upon us.
Unasema ulikuwa una shenenta? Yaani hey.
Oya, wewe si ulikuwa unasema unataka uchukue nafasi yangu uoe wewe. Haya, oa sasa, nimekuachia mzigo huu hapa, ngoma hiyo hapo, cheza nayo. Mimi utanikuta kijiweni.
Wewe acha kunifanya mie chizi wewe. Hii? Hamna cha kuoa wala nani hapa, wala kushenyenta wala kuwa mshenga mpumbavu. Mbushi nini? Tuondoke shetu bwana tukafanye mambo mengine kwa kijiweni. Hii? Wewe vipi wewe? Wewe ndio ulikuwa unasema wewe twende bwana hii.
Da, hata siamini kwamba nimezaa ngedere pori. Ah, yani lishanizalilisha tayari hili toto. Ah.